Sasa when I was reading this text, because that actually I was about to video call so that we can talk with my son and my husband. You see now. Sasa ile naangalia text hivi, my partner is telling me that he's too horny. Imagine, hata hakuna salamu, ati how are you, unaendelea aje? A text just pops. Ati, "Hi Priki, I am too horny. And I don't feel that you can handle my horniness as my wife. I want you to bring someone else to join you to take care of me."
Eh, alikwambia ukiwa job.
Imagine. Unaona kama mtu kichwa yake ni mzuri?
Hello hello guys, mazee welcome Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kwa tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys, unajua mkiniona manze niko na mgeni hapa hivi manze, alinipigia simu akaniambia Msafiree bana uko wapi? Kuja nataka unisaidie, si ndio? So alinipigia asubuhi simu na nikakwambia nilikuwa place nyingine hapa pia nilikuwa busy kidogo na fani mwingine pia nilikuwa namsaidia, unaelewa? So nikakwambia nikikuwa free nitakuja tuongee, si ndio? Na finally nimefika manze, tupige naye story kidogo, tuambie anaitwa nani. Pia nimeona amevaa uniform, unaelewa? Ya ukoaje kwanza?
Mi hata sijui venye niko. I'm just going through a lot. But thank you for coming, Msafiree. Thank you for coming. Thank you for making time. Mi nimekuwa nikikuona YouTube and I've been seeing that you're doing a good job. And I felt the person that I can call to come and help me dissolve this situation that I'm in ni wewe tu. So that's why nimeshinda nikikutafuta na nimeshukuru sana that you've made time na ukakuja.
Wow, that's nice.
Thank you very much. Mimi kwanza naitwa Priki.
Naitwa Priki.
Naitwa Priki. Mimi I am an officer. And other than that, I am a married woman and also I have a son. You see, I've been married for a very long time to my partner. My husband is also my friend because nimemjua tangu totoni. So tumegrow up tu pamoja, tumejuana tu miaka mingi. And the reason why nimesema married, unajua saa zingine kuna hizi mambo mingi zinafanyikanga, but nimejiita married sababu aliperform the rights over me. Alienda kwetu, akalipa mahari, venye tulimalizana naye yote, tukafanya harusi. So at least the law recognizes our marriage. Unanielewa? Alafu sasa before all that we had a business Na yeye.
Na yeye. So kwanza wewe ni umesema wewe ni mwanajeshi.
Yes.
Na ile asubuhi ulinipigia ulikuwa wapi?
Nilikuwa Boda, nilikuwa boda.
Una travel.
So nilitoka tu abruptly. Hata unaona venye nimevaa huku chini.
Naona trouser sio.
Eh, so unajua uko huko tu ni misitu misitu, hujui hata uko environment gani, unaelewa, unaweza shtukia umelalia mali imetaruka trouser. Sasa siwezi kuja nao ikiwa hivyo.
Oh.
Umenielewa? Sasa ikabidi nifanye nini? Nikikuja nibadilishe, at least I look decent. You understand?
So hujafika hata home.
Hakuna mtu hata anajua niko home.
Hakuna mtu umeambia umekaa.
No one on my parent side hawajui, my in-laws hawajui, hata my son hajui, even my husband. Nimekuambia ilikuwa tu impromptu. Na hiyo impromptu imetokea sababu a text I received from my partner.
Wow.
You understand? But before we get to the text, wacha tu let me explain to you so that you understand why I'm getting angry.
Okay. So umesema unafanya kazi gani huko kwa boda?
Mi ni soja.
Wewe ni mwanajeshi.
Lakini haina haja kuingia kwa details mingi. Wacha tu ibaki tu hapo ishe hapo.
Unajua kazi ni mingi huko.
Uniform
Unaweza kuwa wewe ni nazo, unaweza kuwa
Si uniform imekuonyesha tu wewe jua kuna kazi inafanyikanga huko. Imeishia hapo. Sio iko sawa?
Nyinyi ndio mnalinda nje bana, unajua si ndio?
Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru.
Huko kwa boda, sawa basi sawa. So wacha tuendelee, si ndio?
Sasa si mimi nimekwambia kabla hii kwenda kukua soja is a passion that I've had for a very long time. But siku actualize sababu first of all unajua lazima tu ujistabilize vizuri as a person. Unaona, so kulikuwa na biashara mimi na yeye, yeye akachukua a half of the business, mimi nikachukua the other side. Unaona, but by the grace of God, na unajuanga mwanamke akishika kitu inakuanga imebarikiwa.
Kabisa.
So yangu ikaenda vizuri. Na venye ilienda vizuri yake ikaenda chini, lakini ni bwanangu, tumejuana miaka mingi, tumeishi. Sasa you will not leave someone because biashara imeenda venye inataka. You understand? So mi si tukaenda kwao venye tulikuwa tumeoana kila kitu, si nilienda kwao. Nikasema sasa tutakuwa tunalala wapi? Sasa si mi nikajenga. At least we have a place to call our own.
So ulimjengea hadi home kwao?
Siwezi sema nimemjengea, tulijenga, yani mimi nilijenga but it is ours.
Oh.
You understand? So I built in shags. Umeelewa?
Kwao.
Yes. Sasa si huko ndo nimeolewa.
Kabisa.
Eh.
Nimekuelewa sasa.
Eh, huko ndo nimeolewa. Sasa nitaangalia kama tuna mahali pa kulala na mtoto tafadhali jamani. Si lazima at least ujisaidie kama mwanamke, na mwanamke ndio utengeneza boma. So I went with him, we built. Unaona sasa? And then sasa venye Mungu pia alizidi kunibariki na hii biashara ikaleta pesa, Nairobi nikafanya nini? Nikanunua nyumba.
Unanielewa sasa?
Oh, ukabuy nyumba Nairobi.
Nikabuy nyumba. Yes. We give God glory.
Watu wanasema eti wanajeshi nini na nini, kumbe pesa iko pale kidogo.
Relax, relax, tunashukuru. Sasa si nikanunua nyumba, alafu sasa ikafika time the business was okay. So mimi an opportunity came. Unaona, ya kufanya nini? To serve my country. And this is something that I've wanted to do for a long time. So when this opportunity ilikuja, nikafanya nini? See, I talked to my partner, nikamwambia this is what I was thinking, and he's supportive. Akaniambia it's okay. You can go and do this. Unajua patriotism. So mi nikamwambia if he doesn't mind, akaniambia he'll support me. Na mi nikaona ni sawa.
Wow. So mulielewana ndio ukaenda hiyo kazi.
Tulielewana, tulisikizana, nikaona hata yeye ndo alikuwa ananipeleka hizi mambo zote, recruitment, kila kitu, he's the one who took me. You understand? So if someone does all that, it means they are supporting you. They have not voiced their complaint and they are not showing you that they are uncomfortable. Sasa si unajua mko in the same page. Mi nikaenda and I've been serving my country. Saa zingine unaenda huko.
So ulikuwa na passion ya kuingia hiyo job.
Yes, ni kitu nimekuwa nikipenda sana sana sana. So unaenda huko, unaenda 2 months, haujaonana na familia, unaenda tena one month, one year. But sasa nashukuru sababu akipata chance yoyote ama mimi nikipata chance, I reach out, we video call, we talk, tunapanga mambo kama familia. Unanielewa? So everything has been good. And the reason why mi nimekuja haraka ni sababu hii text ya mwisho ndio ilinishangaza.
Na kwanza before tufike hapo, mtoi ako wapi?
Si ako nyumbani?
Wana huyu jamaa ndio bwanako ndio wako na mtoi?
Eh, si that's our son. Kwani ataenda wapi pengine?
Oh, unajua kuna wengine maybe waliachia wazazi nini.
Ah, mi naachaje mtoto wangu kwa mzazi?
Yeah.
We have properties, we are okay. Kwa nini mtoto akae na mama yangu and the father is around? So it makes no sense.
Yeah, it makes no sense.
Yeah, it makes no sense. Unaona sasa? So mimi, I came because I saw a text. You understand me? I saw a text and that text shocked me. So this person, mi tumetoka huko, tumefanya mambo yetu nini na nini, nimerudi kambi. Umenielewa pale tunalalanga. Sasa leo umerudi, unajua sasa ndio nimerelax. Nikatoa simu, inajua zinakuanga off.
Oh, saa zingine mnaekanga simu nini?
Eh, si ati saa zingine, every time. Eh, sasa si nikaakisha simu. Hiyo kuakisha simu, unajua kama kuna mtu amekutafuta nini na nini na nini zitaingia. Sasa when I was reading this text, because that actually I was about to video call so that we can talk with my son and my husband. You see now. Sasa ile naangalia text hivi, my partner is telling me that he's too horny. Imagine, hata hakuna salamu, ati how are you, unaendelea aje? A text just pops. Ati, hi Priki, I am too horny. And I don't feel that you can handle my horniness as my wife. I want you to bring someone else to join you to take care of me.
Eh, alikwambia ukiwa job?
Imagine. Unaona kama mtu kichwa yake ni mzuri?
We. Kai, mbona sana kwambia hivyo?
But so mi nikasoma hii text nikasema ama mi ndo nimeona zangu. Kwanza calm down, nikachukua simu tena nikaangalia. Nikapata ni ukweli imetoka kwake. So in my head I started wondering, too horny, your wife cannot handle you, you need someone else to come into our bed. That is our matrimonial bed.
So alikwambia hivyo ulete mtu ama ukitoka job ukuje na yeye? Ile time
Nilete mtu, mimi nikuje na huyo mtu, the two of us to take care of him.
ukipewa leave ya kukuja home.
I hakuspecify, but sasa how else can I get home other than leave?
So alikwambia kuna nyage mingi, ukitoka job mkuje mkae wawili ndio mtamuhandle.
Eh, yeah, we take care of him according to him.
So wewe mwenyewe huwezi muhandle. We, that's so crazy, that's crazy.
Eh, that is insane. Crazy is even, that is insane. So mi nilitoka huko nikijiuliza maswali because I kept wondering, ai, this is my partner. Hizi ni nini? Zimetoka wapi? Zilianza lini? You understand? For even somebody to start even asking me to bring someone into our matrimonial bed, that means they are not doing something that is right. They are being shady. Unanielewa?
Juu mpaka anakuripoti na kuambia ukikuja ukuje na yeye. Na yeye ako home.
Eh, exactly. So unajiuliza hii ni kitu amekuwa akifanya na watu wengine? Unanielewa? Ama ameongea tu out of frustration. You understand? Because your wife is not around. Sikuelewa. So mi nikasema nikuite. Sababu I want us to go to my home.
You understand? We go to my home because I know me. That text already imeni disorient. Na ikisha ni disorient, you get into a place of anger. Na hasira ya mwanajeshi inakuanga ya ufala. So I don't want to do anything bad. So I wanted a neutral person. You understand? A person that atakuja hapo katikati. Mi nikiongea na yeye akinieleza atusaidie kutatua nini? Kutatua hii shida. Ndio maana nimefanya nini?
Nimetafuta.
Ndio maana nimekutafuta. Umenielewa sasa?
Eh, but hiyo kitu umeniambia mimi sijaisikia kitu kama hiyo.
Si wewe peke yako. Ndio maana imenitoa boda. Ingekuwa kitu ya kawaida ningekuwa nimekuja hapa. Mtu mmejuana tangu mkiwa 12 years, tangu mkiwa primary.
Mlijuana primary.
Tangu primary. So this is nonsensical. And that is why I need someone to come. Because sidhani kama I want to involve parents. I don't think it's such an issue. So I wanted to involve someone that will be neutral. No one will take his side or my side. Mtu atatupatia clear eyes. So that's why you're here. You understand me?
Yeah, I understand you.
Yes. That's why you're here. And I will try to be very well behaved, regardless of the situation that we will find.
So wewe After alikuandikia hiyo message wewe ulimwambia nini?
Positive or negative. Sikumjibu. Si vitu zingi, si vitu zingine za kuongea face to face ama?
Kutoka hiyo time hamjaongea?
There are some messages you're not supposed to respond to. Mpaka tuonane hivi uniambie ulikuwa unamaanisha nini.
So unajua pia tukienda kwa nyumba pia unajua unaweza leta fujo hizo mahasira zenu.
Ah, ndio maana nimekwambia uko hapa. Si wewe ndio ukiona I am doing something wrong, you'll call me, utaniambia Priki, chill. Yes.
So ungeenda peke yako ungefanya kitu mbaya.
Lazima. Because hujui situation itakuwaje. You don't know if it's going to be positive or negative, but I don't think what positivity can come out of it when someone sends you such a text. See, someone is looking for my trouble. He's looking for my trouble.
Na unaweza mfanyia kitu mbaya.
Exactly.
But pia ukienda hiyo njia si mzuri.
Exactly. Now that you're here, utasaidia. Ama?
Eh, haina shida. Tutachunguza tujue.
Si we can go to my home. Let us not waste a lot of time.
Unajua nimeona uko na hasira mingi.
Ah, ndio nakwambia tusipoteze muda mwingi.
Uko na ni kama uko na hasira fulani.
Hata si hasira.
Unaelewa? Unajua
I am very calm. Saizi I'm very calm.
So uliona ukienda peke yako unaweza fanya kitu mbaya, ndio?
Yes. Yes. So that's why I needed someone. Na nimekuona ukisolve kesi mingi kama hizi. So I was like, let me reach out. Yes.
So huyu jamaa anaishi hapa Nairobi mahali ulinunua hiyo nyumba?
Si mimi najua pale anaishi, si nyumba ni yangu ama? Yes.
Na venye ulikuja ulimwambia unakaa mko
I've told you no one knows that I'm here. Nobody knows that I'm here.
Even your parents, even his parents.
No one.
Hakuna mtu anajua.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Na huyu jamaa amewahi kucheat before?
Hapana. See, that's why nakwambia kitu inani surprise. 'Cause so far he has not shown me anything. Unajua huwezi anza kususpect mtu kama hajakuonyesha kitu. Unaona? You suspect after you've seen something. I don't know if he's been good at hiding it or he's really genuine. I have no idea. But hajanipatia reason ya kumsuspect. You understand? Alafu my son is in the house. If someone was around, si mtoto angesema? Ama nikivideo call mtoto, naongea na babake, si wangekuwa ameniambia? Yes.
So ni hasira zimekutoa huko job.
Yes. So hata tuache tu mambo mingi. Hebu tuende kwa boma. Twende, twende, twende haraka.
Unajua tuwezi enda hivyo. Unajua venye unasema hivyo na pia ufiche ile kitu ingine mnakuanga nayo.
Ah, hata sina mimi, hata sina lolote. Mimi si unaniangalia venye nimekaa.
Unajua
I am half a civilian now. So Ah, ah, relax.
Unajua unaweza ongea hivyo na nipate umeweka. Unajua mnasemanga hivyo. Eh?
Relax, relax. Na vitu zingine siwezi fanya sababu pia mimi niko na heshima yangu.
Relax.
Relax.
Are you sure?
Yes.
Ama unanidanganya? Aya, kwa mlifanya harusi wazazi wako wanajua mlifanya harusi na wazazi wako, si ndio? Wazazi wote walikuwa?
Si walikuja hata kabla ya harusi, si walikuja kunilipia mahari. Si alikuja na wazazi wake. The uncles, the brothers, everyone came. Wakanilipia mahari. Na harusi ikipangwa, si they will be part of it. 'Cause wanakuja. Kwa hivyo hakuna mtu ajua, hata umbwa zao zinajua.
Hata
Kila kitu kwao inajua.
Unajua unaongea, uko na hasira. Eh? Uko sure huna hasira?
Niko sawa.
Uko sure? But tukienda huko basi usikuwe na hasira.
Promise me that first. Na huyu jamaa anafanya kazi gani?
You see? Hata sasa hafanyi kazi. Si nimekwambia ilikuwa ni biashara.
So anasimamia biashara zako.
Na ikaanguka. Ikaanguka. Sasa amesimamia gani? Yenye mimi niliacha.
Oh, yake ilianguka. Sasa anasimamia yako yenye.
Yake ilianguka. Yeah. But hata ukioana na mtu, huwezi ukaentrust mtu na accounts zako na kila kitu. So yes, anasimamia, but mimi pia bado ndo niko in charge of everything that is happening. Yes.
But kuna delays zingine anajua kidogo kidogo.
Ziko kwa jina yangu, lakini hata kama ziko kwa jina yangu, anajua kila kitu.
So anajua.
So haimsumbuangi.
Hata even the account anaweza access.
Yes, but haimsumbuangi anything. Sababu ya nini? Nimekwambia tumejuana tangu over 20 years. So this is not a stranger.
So ni kama mmegrow pamoja.
Si ndo nasema tumejuana tangu primary, tumejuana hivi. Tukakuwa watu wazima. Tukaamua because we have been friends, tukakuja tukapendana, tukaamua tufanye nini? Tuoane. Yes. So hata hizi property zote hata tushughulikangi na hizi mambo za property. Sababu this is your person. Sijui kama unanielewa.
Najua pia kama ni account pia yeye anajua nini, so maybe unajua kuna watu wanafanyanga hivyo.
Anajua details. Kuna zile ziko joint, unaona?
Yeah, I understand.
So it is okay. Zingine ako nazo, zingine mimi niko nazo. Saa zingine nafika mahali unasikia babe fanya hii, babe fanya hii. We are okay. Yes.
But nimeona unaheshimu bwana yako by the way, unamheshimu sana.
Lazima nimheshimu huyu mtu, nimemjua miaka mingi na mimi nampenda kama venye ananipenda.
So sasa hivi unajua pia wewe umetoka job, pia uko na kale ka dryspell kidogo pale.
Hata kama kako, wacha kwanza tuende tujue kenye anataka na mimi kwanza.
So unajua mkikosana utatafuta mtu mwingine ukipata kuna makosa.
Vitu ni everybody is replaceable. There's nothing that cannot be replaced.
Na huko job watu wanyemelei.
Utakatiwa, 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 lakini kukuwa na mtu kwa kazi yako, hiyo ni heshima ndogo. Yeah, that is disrespectful even to yourself. Hata when you want a rank, no one will believe that this rank umeipata genuine. Unanielewa? Somebody will believe that maybe you did something that was not right to get it. So musema, I already have a partner. You see, this person respects me, this person loves me, is kind to me, is good to me. Sasa, what will be the need ya kufanya hii mambo yote?
There's no need, si ndio?
There is no need kabisa, kabisa, kabisa. There is no need at all.
Yeah. So tutaenda hadi huko. Then unajua from there tutajua what next, ndio?
Tafadhali tuende.
So tukifika huko utamuita. No, so ni msana kwanga tu kwa nyumba. Hakuna mahali anaendanga mimi.
Leo najua yuko.
Leo ako. Ndio maana unakaa.
Leo yako. Leo ni siku yake ya kurest.
So umefika leo asubuhi kutoka boda.
Hata sijapumzika. Sijapumzika hata kidogo.
Juu hata time ulikuwa nilisikia ulikuwa kwa gari asubuhi.
Sijapumzika.
Ni kama pia uko na stress. Hiyo kitu imekupea stress sana.
Hiyo kitu imenipea stress, kazi ndo hiyo. Unajua kuna kazi zingine you want to be in a peaceful environment.
Unajua uko pia unaweza enda pia ukose kukuja.
Sasa ukiona mtu ako na mambo mingi inasinya. Yes, it's very hurtful.
Unajua pia unaweza enda ukose kukuja bana. So
Lakini tunaombanga siku zote mtu arudi kwa familia yake.
but we always wish you the best. Sawa, tunaombea mema, si ndio? Kila kitu kiwe sawa sawa.
Asante.
So uko na eager tuende kwa nyumba. Na bora.
Hata tumeongea sana, mimi tungekuwa tushaanza kwenda.
Yeah, so guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Wacha tufike mahali Priki amenunua nyumba, wanaishi na bwana yake pale, unaelewa. So unasikia Priki sijui bwana yake alimwandikia message akiwa job, sijui ako horny, sijui amtafutie demu mwingine, sijui haezi muhandle, sijui akiwa peke yake lazima wakuwe mademu wawili, unaelewa. So hiyo kitu imempea stress sana akiwa job. So akaamua venye alipata tu ka nafasi kidogo akakuja home na hakuna mtu ameambia. So lazima tufike kwa nyumba pale mahali bwana yake ako, then tujue shida iko wapi, unaelewa? Yeah.